Shalom shalom, watumishi wa Jehova, watumishi wa Mungu ambao mnanisikiliza kwa muda huu mzuri ambao umependezwa sana machoni pangu na machoni pa Mungu. Nataka nitumie fursa hii kuyasema mapenzi ya Mungu kwa muda huu kwa watu ambao watanisikiliza japo kwa uchache. Natamani niwaambie jambo moja. Siku hizi ni za mwisho, ni za mwisho, ni za mwisho. Kama wewe unabisha kama sio siku za mwisho, jiangalie matendo yako wewe unayoyatenda ni yapi, na kama ulikuwa ni mwombaji jiangalie leo, je, unaomba kama mwanzo? Na kama ni ulikuwa ni mtu ambaye unahubiri sana na kwa point za kwenda za kumfanya mtu aende mbinguni, yani za kumwonyesha mtu aende mbinguni, je, sasa hivi unazitimiza? Na kama huzitimizi, basi tambua ni siku za mwisho, kwa maana imeandikwa kwamba yani kuna watu ambao wanaweza wakatangulia kuliko wale ambao walijiona kwamba wako sahihi. Kwa ndo maana anahimiza, anatuambia kwamba ajizaniaye amesimama na ajiangalie asije akawa ameanguka. Kwa hiyo nina maana kubwa ya kukwambia kwamba kama dalili unaziona kwako sio sahihi, ulikuwa unaomba sana lakini sasa hivi hauombi tena, ulikuwa unahubiri sana lakini sasa hivi hauhubiri tena. Hebu sikiliza sauti hii, anza kuchukua wakati tena, anza kuchukua hatua tena kuyatimiza yale ambayo yalitamaniwa na Mungu uyatimize wewe, na Mungu atakusaidia na Mungu atakutia moyo katika yale ambayo wewe unayapitia. Mimi la kwangu limeishia hapo.